Sasa namuita Mheshimiwa Kavejuru Felix. Wakati huo Daktari Joseph Kizito Mhagama na Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia kwenye hoja ya Waziri wa TAMISEMI. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa iliyotukuka ya kutuletea maendeleo endelevu katika nchi yetu. Nawashukuru kwa niaba ya Wanabuhigwe, tunawashukuru sana kwa miradi mingi ambayo mama ameleta. Tumejenga madarasa 53 kutoka kwenye fedha ya Uviko, tumepata fedha za vituo viwili. Tunashukuru sana. Nichukue nafasi nyingine ya pekee kumpongeza na kumshukuru Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, lakini nimpongeze tena David Ernest Silinde, naibu waziri wa TAMISEMI, na Dr. Festo John Dugange kwa kazi kubwa wanazozifanya. Naomba sasa nijielekeze kwenye uchangiaji wa hoja. Nimesoma hotuba yako mwanzo hadi mwisho. Ninashukuru, hotuba iko vizuri na mimi ninaiunga mkono. Ukurasa wa 46 kwenye miradi ya kimkakati, Buhigwe ni wilaya mpya, ni wilaya changa. Bado tuna mapungufu makubwa sana. Mapato yetu ya ndani ni madogo sana. Hatuna stendi ya wilaya kwa ajili ya mabasi, hatuna stendi ya malori, hatuna soko la makao makuu la wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwomba sana Waziri wa TAMISEMI atukumbuke katika mpango wake, katika bajeti yake ya 22/23 kutupa mradi wa kimkakati utakaoweza kutuongezea mapato, ikiwa ni pamoja na stendi ya mabasi, stendi ya malori na soko la wilaya la kimkakati. Ukurasa wa 66 na 105 nimeona pale kwenye upande wa TARURA, kwenye bajeti yako umeeleza kinagaubaga kwamba kwa mwaka 22/23 madaraja na vivuko 322 vinaenda kujengwa. Katika jimbo la Buhigwe tuna matatizo makubwa sana ya kimawasiliano. Tuna daraja ambalo ni muhimu sana la kuunga wilaya ya Buhigwe na wilaya ya Kigoma Kaskazini. Ukitokea daraja hilo lijengwe ukitokea kwenye kijiji cha Kigogwe kwenda kwenye gereza la Kuitanga. Kwenye bonde la mto huo kuna vijiji takribani 8 ambavyo vinalima sana zao la tangawizi, na vimeitikia mwito wa zao la chikichi ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelisimamia kweli. Vijiji hivi ni Kigogwe, Murungu, Kishanga, Munzeze. Vyote hivi vinahitaji viunganishwe. Daraja hili ni kubwa, nalo ni la mto Ruiche. Sambamba na hilo, nichukue nafasi ya pekee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa milioni 500 alizotupatia. Ninaomba tena kwa bajeti ijayo atupatie milioni 500 kwa majimbo ili ziweze kutengeneza tena kwenye barabara zetu huko majimboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya yangu wananchi wamefanya jitihada kubwa sana. Kuna maboma makubwa ya zahanati. Maboma hayo ya zahanati yapo katika kijiji cha Kitambuka, Msagara, Ndoha, Mrungu, Kimara, Mbanga, Chagwe. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na Waziri wa TAMISEMI ananisikia, kwa dhati kabisa, Wanabuhigwe wamenituma. Haya maboma ya zahanati yana zaidi ya miaka 7, yanahitaji kupauliwa tu, milioni 50 zinatosha. Tungeomba utusaidie katika bajeti ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na maboma ya zahanati ni kwenye elimu. Buhigwe kuna kata ambazo zimefanya jitihada, zimejenga zenyewe, zinasubiri msaada wa kupaua. Maboma yako tayari kwa ujenzi wa shule sekondari nayo yamejengwa katika vijiji vifuatavyo: Kilelema, Mbanga, Chagwe, Kirungu na Songa Mbele. Tunahitaji katika bajeti ya mwaka ujao na wizara hiyo ilione. Nami nichukue nafasi hii ya pekee kuungana na wabunge wenzangu wa kutambua kazi kubwa wanayoifanya madiwani. Posho na mshahara wanaopata hauwatoshi. Sambamba na hilo, awali mishahara ya madiwani ilikuwa ikilipwa na halmashauri. Wana posho. Posho zao zilikuwa zikilipwa na wakurugenzi. Ningeomba ikiwezekana uelekeze sasa viwango vile vilivyokuwa vikilipwa na halmashauri vikawaendee wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali wa vijiji. Hawa wanafanya kazi kubwa sambamba na watendaji wa vijiji, lakini serikali imewasahau. Wanaacha shughuli zao usiku na mchana, wanafanya kazi za kusimamia miradi yetu. Serikali iwakumbuke. Baada ya maelezo hayo machache, ninaunga mkono hoja.
Asante.